Habari gani mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya One Touch TV. Leo tunakuletea habari nzito kabisa kumhusu Feisal Salum. Inasabikika Feisal Salum amepata ajali akiwa huko visiwani Zanzibar, huko visiwani magharibi huko Zanzibar. Na hii posti imepostiwa na mchambuzi maarufu hapa Tanzania, sio mwingine ni Shaffih Dauda. Lakini kabla sijanukuu posti yake ambayo posti, usisahau kusubscribe na kuacha komenti yako hapo. Ni kwa nini wanamsakama hivi Fei Toto mpaka anaamua kupata ajali huko? Hivyo posti hiyo imepostiwa na Shaffih Dauda akisema Feisal hahusika kwenye ajali. Umeona Abubakari Kisandu wa Zanzibar huko, mwanahabari wake ambaye anampa habari za kimichezo na zote zinazotokea, taarifa zote za kimichezo huko Zanzibar. Hivyo nanukuu uandishi wake alioandika huko mjini Instagram kwa kupitia, ukiingia katika ukurasa wake wa Insta pale utakutana na hiyo posti. Hivyo Shaffih Dauda akaandika, mchezaji wa Yanga na timu ya taifa ya Tanzania Feisal Salum Abdallah, tunamfahamu kwa jina maarufu Fei Toto, amepata ajali mchana wa leo Fuani mkoa mjini Magharibi Zanzibar. Akaendelea kwa kusema ajali hiyo imehusishwa gari yake aina ya Harrier nyeupe yenye namba ya usajili Z160 MW, huku dereva akiwa ni mwenyewe Fei Toto akiwa anaendesha, akitoka huko kituoni akielekea kituo cha zamani cha mjini hapo, ndipo hapo gari zikagongana baada ya gari yake yeye na bodaboda yenye namba ya usajili Z423 KL huko mjini Zanzibar. Amegongana na pikipiki ya bodaboda hiyo, tunavyojua endesha pikipiki. Kwa hiyo ajali hiyo inaonekana sio kubwa sana, lakini kwa maneno yake akaendelea kwa kusema katika ajali hiyo hakuna aliyepoteza maisha wala kuumia zaidi ya gari kuharibika mbele na bodaboda imeharibika, ambapo mpaka sasa vyombo vya sheria vya huko Fueni huko mjini Zanzibar Magharibi mkoani huko vikaripoti hivi: ni kweli imetokea ajali ya hapo Fueni, gari ya aina ya Harrier imegongana na bodaboda. Gari ni ya yule bwana mdogo mchezaji wa Yanga Feisal, lakini ni ajali ndogo tu, hakuna aliyeumia. Mkuu wa kituo hiko cha Fueni ndo alikuwa ametoa taarifa hiyo. Hivyo watu wengi sana akawa wanasema wanamuandama huyu vipi, mbona wanamuandama sana, inakuwaje hivi? Nakumbuka katika jana Yanga tulivyoenda kuwapokea pale airport walivyokuwa nashuka, tuliongea na wale makocha wakiwa wanasema kabisa kwamba bado wanamhitaji Feisal na wapo katika mazungumzo na suni tu anaweza mkamuona uwanjani Feisal. Huyo Feitoto anaandamwa sana, ameweza kupata ajali lakini gari yake ndio ilivyoumia, lakini ye mwenyewe yuko vizuri na hamna mtu yote aliyeumia, kwa mujibu wa kituo mkuu wa kituo cha huko Fueni mjini Zanzibar Magharibi huko mkoani huko. Kwa wametoa hiyo taarifa kwamba wote wako salama, hamna mtu aliyeumia, kwa msiwe wa shaka wapenzi wa Feisal, lakini wapenzi wa Yanga African kwa wako vizuri, wako poa, kwa hiyo msiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Lakini ukiachana na hivyo, alizungumzia pia Ally Kamwe kuhusu swala la Feisal kwamba Feisal muda wote saa yote anaweza akarudi mazoezini na kuungana, kwa sababu ashakamilisha kila kitu na bado tu swala la malipo, na hivi aliongea hivi juzi. Kwa hiyo nahisi mpaka leo malipo yake atakuwa amekamilika. Inaonekana kwamba Feisal alivyokuwa yuko huko njiani, alikuwa yupo katika maandalizi ya kurudi Avic Town pale kuungana na wenzake ili kujua jambo gani linaweza likaendelea pale kati yao. Lakini usisahau kuacha komenti yako, ni sehemu gani ambayo unapatikana zaidi, unatupata zaidi. Lakini Feisal yuko salama, msiwe na wasiwasi, mchezaji wenu yuko vizuri, na Profesa Nabi bado anamhitaji sana, na taifa zima tunamhitaji sana, kwa sababu ni mchezaji ambaye anatusaidia sana. Vile timu inavyopotea, sisi bado tunakuwa tuna maintain soka letu, tunacheza vizuri. Na ukiangalia sasa hivi soka letu la Tanzania Linashika namba 39 kwa ubora na limeweza kushika namba 4 kwa ubora hapa nchini Afrika. Watu walijiuliza sana kwa nini tumewapita South Africa. South Africa walikuwa wanatupita sehemu moja tu, sehemu ile ambayo sisi tulikuwa tunapeleka timu mbili. Umeona, kila siku timu mbili, hata kama tukipata fursa ya timu nne tunaweza tusifike sehemu yoyote, lakini safari hii wao wamepeleka timu moja, sisi tumepeleka timu mbili na zote zimefuzu, na tumepata hiyo nafasi ya kupeleka timu zetu nne zaidi ya mara tatu. Hivyo ndio maana tumeweza kuwapita. Lakini tukija kuangalia kwa ubora wa viwanja, si viwanja vyetu vingi viko bora, ukiachana na vile vya kombe vya dunia ambao waliotengenezewa. Kwa hiyo imechukuliwa kama kigezo, hivyo ndio maana tumeweza kukaa pale namba 4 kuweza kumpita South Africa katika ligi yao huko inaopamba moto sana. Kwa hiyo sasa hivi soka letu la Tanzania liko kubwa sana, na mtu yote ambaye anakutana na soka letu la Tanzania lazima aliogope. Mfano mzuri tu walioangalia, kuna wachezaji ambao sisi huku tunaona kwenye ligi yetu hawafiti, lakini wakienda Zambia wanafiti. Lakini wachezaji wa Zambia wakija huku ni wachache sana wanaweza wakacheza mpira vizuri, lakini wengi wao wanakuwa wanatoka. Mfano mzuri kama Clatous Chama, tunamjua mchezaji wa Simba midfield attack pale, alitokea huko nchini Zambia na tunaona jinsi anavyocheza mpira wake vizuri. Lakini kuna mchezaji kama Kambole pia aliweza kuja, huyo ni mchezaji pia ni Mzambia huko huko, hakuweza kufanya vizuri mpaka akaamua kutoka tena akarudi katika klabu ya huko huko. Kwa hiyo ni soka letu kila siku linazidi kukua. Kwa hiyo nitakuwekea kipande kifupi hapo ili uone jinsi Feisal alivyokuwa amepata ajali, lakini ajali yenyewe sio kubwa sana. Lakini usisahau kuacha comment yako ili uwe wa kwanza kupata updating zetu, lazima ubonyeze alama yako ya kengele. Hii ni One Touch. Sijanukuu posti yake ambayo posti. Usisahau kusubscribe na kuacha comment yako hapo. Ni kwa nini wanamsakama hivi Fei Toto mpaka anaamua kupata ajali huko? Hivyo posti hiyo imepostiwa na Shaffih Dauda akisema Feisal hahusika kwenye ajali. Umeona Abubakari Kisandu wa Zanzibar huko, mwanahabari wake ambaye anampa habari za kimichezo na zote zinazotokea, taarifa zote za kimichezo huko Zanzibar. Hivyo nanukuu uandishi wake alioandika huko mjini Instagram kwa kupitia, ukiingia katika ukurasa wake wa Insta pale utakutana na hiyo posti. Hivyo Shaffih Dauda akaandika, mchezaji wa Yanga na timu ya taifa ya Tanzania Feisal Salum Abdallah, tunamfahamu kwa jina maarufu Fei Toto, amepata ajali mchana wa leo Fuani mkoa mjini Magharibi Zanzibar. Akaendelea kwa kusema ajali hiyo imehusishwa gari yake aina ya Harrier nyeupe yenye namba ya usajili Z160 MW, huku dereva akiwa ni mwenyewe Fei Toto akiwa anaendesha, akitoka huko kituoni akielekea kituo cha zamani cha mjini hapo, ndipo hapo gari zikagongana baada ya gari yake yeye na bodaboda yenye namba ya usajili Z423 KL huko mjini Zanzibar, amegongana na pikipiki ya bodaboda hiyo, tunavyojua endesha pikipiki. Kwa hiyo na ajali hiyo inaonekana sio kubwa sana, lakini kwa maneno yake akaendelea kwa kusema katika ajali hiyo hakuna aliyepoteza maisha wala kuumia zaidi ya gari kuharibika mbele na bodaboda imeharibika, ambapo mpaka sasa vyombo vya sheria vya huko Fueni huko mjini Zanzibar Magharibi mkoani huko vikaripoti hivi: ni kweli imetokea ajali ya hapo Fueni, gari ya aina ya Harrier imegongana na bodaboda. Gari ni ya yule bwana mdogo mchezaji wa Yanga Feisal, lakini ni ajali ndogo tu, hakuna aliyeumia. Mkuu wa kituo hiko cha Fueni ndo alikuwa ametoa taarifa hiyo. Hivyo watu wengi sana akawa wanasema wanamuandama huyu vipi, mbona wanamuandama sana, inakuwaje hivi? Nakumbuka katika jana Yanga tulivyoenda kuwapokea pale airport walivyokuwa nashuka, tuliongea na wale makocha wakiwa wanasema kabisa kwamba bado wanamhitaji Feisal na wapo katika mazungumzo na Suni tu anaweza mkamuona uwanjani Feisal huyo Feitoto anaandamwa sana, ameweza kupata ajali lakini gari yake.